Ufanye kitu kama hiki hapo. Yule bwana ananiambia kwamba katika maisha yangu sipendi kuona mtu ambaye nilimlea mimi afa aje nizidi yani. Umeshaona? Yaani kwamba alikuwa ni kama mnyonyaji yani.
Ana wivu wa kimaendeleo.
Wivu kimaendeleo. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilichofanya mpaka ufuatilie maisha yangu mimi. Nikamwambia ila kuna kauli yako moja ulizungumzaga ni kwamba unataka unipe utajiri zaidi ya kwako, nakumbukaga kauli yako. Umeshaona? Akaambia nilikwambia sawa ndio, lakini ni kama mvuto tu kukuvuta. Ni bado ufanye kazi na mimi. Na ujinga uliofanya ni kwamba kitu ulichokifanya kwako ulikuwa unajua ni siri. Baada ya kufuatilia sana, nikaja kujua ile safari uliondoka ile safari ya uongo. Na wewe ulikuwa umeondoka. Nikajua tu kweli, yani baadaye baada ya kujua kwamba hela zako pia unatafuta kwa njia ya ajabu. Yaani kama unavyotafuta sisi. Lakini nikaja kutambua ni kwamba wewe umefanya wewe safari kwa kuondoka. Lakini kingine kwamba hata mtu ambaye aliondoka naye kule, umeshaona? Alivyorudi alisema yule jamaa. Lakini jamaa alivyorudi alivyosema yeye hakusema kwamba hakuwa mimi nafanya nini. Lakini alivyorudi yule pale kumbe naye ndo alimtorokaga yule brother. Umeshaona? Baada ya kumtorokaga yule brother, alikuwa tu ameondoka na alimtorokaga yule brother. Kwa hiyo yule brother yule baada ya kumtorokaga kwa sababu yule brother mwanzo alimwambia kwamba mnapotumia hela zenu tumieni kwa makini yani. Lakini ukiwa chini ya yule brother huwezi kuondoka mpaka pale mtaarifu. Sasa japokuwa walipewa wiki, yani walipewa wiki ya kupumzika ile, lakini jamaa kipindi ambacho mimi sipo, lakini jamaa alitoroka na aliondoka kiwizi.
Kipindi wewe haupo.
Umeshaona? Kwa hiyo jamaa baada ya kurudi huku akawa amebanagwa, sasa kwenye kubanwa akawa ameongea, bwana mimi nilimsindikiza James alikuwa matatizo fulani. Lakini matatizo yenyewe alisema ni ile shida ambayo ilikuwa kama na yeye. Alisema sijui alipotoka alikuwa anakaa alilala sijui na baba mwenye nyumba ama mwenye nyumba, mtoto mfanyakazi, kwa hiyo nimsindikize. Umeshaona? Kwa hiyo pale brother hakuamini kwamba mimi nilikuwa na shida hiyo. Akabidi achunguze zaidi, akaja akajua kwamba huyu mtu kaenda kutafuta kitu kingine, sio kitu hiki hapa. Unajua siku zote mtu ambaye unamfundisha yeye njia, si kwamba patapita njia tofauti lazima utagundua tu, umeshaona? Kwamba yule pale jamaa ndio yeye ndio mtu ambaye anatufundisha kila kitu. Na hata issue ya kuongopa, issue ya nini, yani kazi nzima anatufundisha yeye. Kwa hiyo anajua kabisa yeye kitu fulani unachokifanya huwezi kunidanganya.
Ana maarifa kukuzidi.
Kukuzidi. Kwa mwisho wa siku sasa ikabidi ni mpole tu, nikamwambia sawa. Ushagundua sawa. Haya umegundua. Basi naomba hela yangu mimi niondoke. Akaniambia nikupe tu upole kwamba hela yenyewe hiyo hela kukuja hapa. Mimi ni yangu kweli nichukue hela niitumie kwa matumizi yangu mimi. Lakini hiyo hela hapo mimi imenipotea, imeondoka. Umeshaona? Akaniambia hela mimi imenipotea na hela imeondoka. Sasa akaniambia kwamba ile hela imemuondoka sasa nikawa nimeshindwa kuelewa. Hela imeondoka kivipi? Akaniambia mimi hela kweli nimeletewa na hela imeondoka. Sijui imepotea potea vipi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja ikabidi nikawaje nimerudi tu nyumbani. Ila kurudi nyumbani akili yangu nafikiria sasa itakuwa imefanyaje, hela imeenda wapi? Nikapata akili nikasema kwani sirudi kwa yule mzee kule nilipotoka? Kweli alfajiri nikawa nimefunga safari mimi nikafanya. Nirudi kule, unajua kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga sio mbali. Kama mtu usafiri unao. Kweli ikabidi tutoke na usafiri tu sababu usafiri ni upo, ikabidi niende. Nitoka mapema sana nikaa nimeenda kule. Baada ya kwenda kule, kufika kule nikakutana na yule mzee sawa, nikamsalimia nini. Kaa tumeongea, kabisa nimueleze mimi shida yangu. Akaniambia nilikwambia ile shilingi kuwa nayo makini. Umeshaona? Asitokee mtu akaja akaiona wala mtu yote kuichukua, ni mtu yote kuigusa tofauti na wewe, yani kumiliki mtu mwingine, asitokee miliki mwingine. Wewe shilingi. Labda sisi wenyewe tungekuita, tungekwambia basi wenyewe labda inabidi mtu fulani hiyo shilingi tuumpe. Lakini umefanya tofauti. Nikamwambia mimi sasa imetokea hivyo, lakini sio kwa mapendekezo yangu mimi. Akaniambia mimi siwezi kukusaidia. Labda ukajaribu kufanya ukazungumze na ile watu kule. Ukabidi kweli niende kule nilie sasa kule niombe kweli kweli.
Wakina nani hao watu?
Ni kule ambapo tulipoenda kuomba ni tu hiyo mali kwenye mizimu yake.
Kwa hiyo mizimu yake.
Kwa kweli nimeenda kule, nimeenda kuomba sana, inabidi nilie sana. Lakini kikubwa nilichokuja kuambiwa ni kwamba na uwezo bali na nafasi ya kunisaidia, lakini na nitakuwa na mali nyingi zaidi ya ile yani. Umeshaona? Naweza nikaa na mali nyingi zaidi ya ile pale, kwa sababu pale ilikuwa ni kama chumolete, lakini chumolete yenyewe ambayo ni chumolete ambao umezidi tofauti na chumolete huu wa mtu anakupa 200 sijui 100 na kuibia. Hiyo ni ilikuwa ni chumolete ambayo ilikuwa ni mkubwa zaidi, umeshaona? Kwa hiyo sasa akawa ameniambia ni kwamba unaweza kupata hela nyingi lakini usipitie chumolete tena. Unaweza kupata hela nyingi, hela kupitia njia nyingine. Nikamwambia njia ipi? Akaambia unaweza? Nikamwambia kama naweza naweza nikafanya, kama nisipoweza inabidi tu inilazimu kuacha. Akaniambia inabidi ufanye, inabidi utoe kichwa.
Utoe kichwa kwa maana uchinjwe ama
Baada ya kwamba nitoe kichwa, ikabidi sasa mimi nistuke. Toe kichwa, toe kichwa vipi yani? Toe kichwa vipi? Yani unajua ile nikamwambia nifikirie vingi kwanza nitoe kichwa, ni kichwa natoa vipi? Ni labda nichinje, niambia hapana. Sio kuchinja. Sasa niuliza, sasa mimi sichinjwi. Nitoe kichwa vipi? Sasa nikafikiria, nataka nifanye kitu gani labda unakuta unajua kuna ule utajiri mwingine unasikia baba mtu sijui unakuta sawa mtoto wa kiume lakini maumbile yake anakuwa hafanyi kazi hivi yani mwanaume jina akasema atoe kichwa sababu sio kichwa hichi kaniambia huu unakuwa vipi yani.
Anakuwa mwanaume jina.
Sasa baadaye ikabidi niulize vizuri. Akaniambia inabidi utoe kafara. Sasa kafara aina gani? Akaniambia inabidi umtoe mtu uliokuwa naye karibu. Sasa mtu aliyekuwa naye karibu ni nani? Ni huyo bibi na yule babu ambao niliacha kule shamba. Umeshaona?
Ndugu zako kabisa.
Ndio maana nimeacha kule shamba. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wale watu kule shamba kule nilivyoacha, hata mimi kule kutafuta hela nilivyokuwa natafuta hela mimi kama mimi. Kuna ile baadhi ya misaada, kuna baadhi ya misaada nilikuwa natoaga yani kule kwao, umeshaona? Sababu lengo langu mpaka kuja Dar es Salaam kusaidia tu wale walezi wangu. Kuna baadhi ya misaada kama nimesaidia, kuna ile hali moja ilitoka kwenda hali nyingine, umeshaona? Kuna nafasi moja ilitoka kwenda nafasi nyingine tofauti na maisha ya kuishi zamani kabisa ile ya shida. Kwa hiyo sasa ikabidi nishangaa, yani kikubwa ambacho mimi natafuta hela kwa sababu ya watu fulani.
Kupambania hiyo familia yako ambayo imebaki. Sababu tayari mama ulishapoteza, baba pia ulishapoteza.
Alafu tena mama nishapoteza, baba nishapoteza. Anatafuta hela kwa ajili ya kusaidia watu fulani. Alafu leo hii tena watu hao nije kule nije kuwatoa au nije kuwaua. Bwana hapana, kitu ambacho kisichowezekana ni. Kwa hiyo sasa mimi ile safari yangu kuja Dar es Salaam na kuhangaika kote, naona sasa ni kazi bure yani. Umeshaona? Nikasema pia leo tutakuja kumtoa mmoja hapo. Kesho tutamtoa tena mtu mwingine. Wote wameisha, unakuja kumtoa nani? Umeshaona? Kaona hapana, nikamwambia mimi siwezi fanya hicho kitu. Umeshaona? Cha kwanza kwa sababu mimi utafutaji wangu wote wa hela ni kwa ajili ya watu fulani. Yaani hao watu ambao inabidi mimi niwatoe. Na kitu ambacho siwezi kufanya. Kwa hiyo itakuwa mimi safari yangu kuja hapa Dar es Salaam kuhangaika kutafuta nitakuwa ni sana kazi bure. Akaambia basi kama imeshindikana. Na mimi sikuwaza sana kwa sababu nilikuwa nikitega uchumi pia, umeshaona? Na hela nilikuwa ninayo. Lakini ile siku nao ngetiki ile ambayo upo natafuta shilingi, ndipo kuna issue ya hela kubwa sana. Umeshaona? Lakini ndio imeshindikana. Lakini kasi wazi. Nipo na kitega uchumi changu ambacho kinaweza kaniingizia mimi hela. Nikaona sawa, ikabidi nirudi tena nirudi nilipotoka.
Ukaachana hilo sharti.
Nikachana hilo sharti. Kwa sababu sio mimi, hata ni kwa yoyote yule. Kweli mtu ambaye umeenda sehemu kwa ajili ya kutafuta, lakini kile unachokitafuta sio kwa ajili yako, kwa ajili ya watu fulani, lakini bado unapata na watu fulani uje uwatoe, yani uje kuwaua. Sasa itakuwa sasa sana umecheza, yani kwamba muda utakuwa ulikuwa unazunguka, nilikuwa nafanya kazi bure.
Kuna maana.
Hamna maana yoyote. Ikabidi niache. Haiwezekani mimi nitafute kwa ajili ya watu fulani afu watu nije kuwafanya hivyo kitu. Kwa kusoko, yani siwezi fanya hicho kitu. Alafu nikiangalia nipo na kitega uchumi ambacho inaweza kaniingizia mimi faida, umeshaona? Kwa hiyo naweza nikatumia kitega uchumi hichi. Sasa kaniingizia hela na nikafungua hata kitega uchumi kingine ambacho maisha yangu yanaweza kuwa fresh, sababu tayari nipo na maisha. Kwa hiyo ikabidi nirudi. Baada ya kurudi sasa nika nimekataaga. Sasa baada ya kukataa siku zikawa zinazidi kwenda. Unajua siku zinavyozidi kwenda sasa kuna hali fulani unajua kwenye mwili, uje mtu ushazoea mimi nipo hivi. Mwili wako kuwa na shida yoyote lazima utajua tu.
Sasa mtu kiamka kichwa kikiwa kinauma, unajua kichwa kinauma, baba mwili umechoka, unaona vizuri mwili umechoka. Sasa tunaanza kana mwili umechokaga yani hivyo. Sasa mwili unauma nini, kwa hiyo kanashindwa kwenda kule, umeshaona. Kwa siku inapozidi kwenda sasa baadaye kidogo kidogo mwisho siku kazidi nikanazidi kuumwa sasa. Sasa kanazidi kuumwa, sasa nazidi kuumwa kwamba kila ninapozidi kuumwa nashindwa mimi kutoka kwenda kufanya kazi zangu. Alafu kazi ninayokuwa naitegemea ni hiyo moja, hilo duka. Umeshaona. Kwa siku inapozidi kwenda, nilikuja kuumwa miezi mitatu. Nikawa naumwa tu hivi. Kwa mimi kule sifungui. Kwa mwisho wa siku kule kumbuka pia unadaiwa pia kodi ya sehemu ambayo kodi. Umeshaona. Biashara haziendi. Alafu hakuna mtu kutafuta hela. Alafu nyumbani pale kama hivyo unamfanyia kazi yule inabidi umlipe. Umeshaona. Sasa lakini nashukuru Mungu alifanya kazi alikuwa amevumilia yani kutokana ile shida nilikuwa nayo ndio mtu ambaye kama ananisaidia pale nyumbani yani.
Bwana Aweso.
Aweso ndio ananisaidia pale nyumbani. Sasa ndio ananisaidia pale nyumbani shida zangu zote. Na kikubwa cha kushukuru Mungu ni kwamba ndio naishi maisha ambayo kila kitu ndani kipo. Kwa hiyo kafika stage sana
Yule mwanamke alikuwa amepotea hapo yani hukuonana naye.
Yule mwanamke yule. Mimi baada ya kurudi yani. Baada ya kurudi nilikuwa nimerudije hesabu alikuwa hapatikani. Kuna siku tu alikuja kunicheki na kuja kunicheki baadaye kipindi mimi naumwa. Umeshaona? Kipindi ambacho mimi naumwa akaja akanicheki. Alikuja kunicheki tena aliwasiliana na huyo Aweso. Umeshaona? Kuwasiliana na Aweso, Aweso akamwambia, ndugu yangu anaumwa kweli yani. Kwa hiyo akamwambia ndugu yangu anaumwa, akabidi aje. Kwa hiyo alivyokuwa amekuja na akanikuta miezi mitatu ishapita hapo. Yeye alipoondokaga sijui aliendaga wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja pale, arudi pale akawa niomba msamaha, nisamee nini. Umeshaona? Nisamee, sikujua kitu ambacho nilichokifanya. Licha ya hivyo ni kwamba hata baada ya kujua kitu ambacho nilichofanya, baada ya kumpelekea yule jamaa kile kitu alichonituma, nikataka nirudi huku yani. Like akuja kuniambia kitu alichokifanya ni kwamba nimsamee, lakini yule jamaa akawa amefanya, akawa kuna sehemu kamweka yani ndani ya hiyo miezi yote mitatu yani. Mtu ambaye kama alikuwa amemfungia tuseme. Kwa hiyo akamwomba sana msamaha, nikamwambia siwezi kuamini kwa kitu ambacho anachokizungumza, umeshaona? Sababu sio mimi yani kwa yoyote huwezi kuamini eti nilifungwa na miezi mitatu labda kwa sehemu sijui nilipelekwa huko au kitu nilichokifanya kwa sijui kina maana gani.
Haikuwa rahisi kumsamehe msaliti.
Ilikuwa ni so rahisi ni kumwamini hata kumsamehe pia. Nikamwambia mimi siwezi kusamehe. Nikamwambia bado mimi nakupenda. Sawa unanipenda. Lakini laiti kama ungekuwa unanipenda usingefanya kitu kama hiki hapa. Umeshaona?
Lakini si alikuja kwa mission fulani.
Alikuja kwa mission.
Mapenzi yalijijenga yenyewe baadaye.
Mapenzi yalijijenga yenyewe baadaye lakini
bado akakusaliti licha kuwa mapenzi yalikuwa
Lakini bado anisaliti. Kwa hiyo mimi nikamwambia hapana, siwezi kuwa na mtu kama wewe, umeshaona? Nija kuangalia ni mtu ambaye tayari ushaniharibia maisha yangu mpaka leo hii.
Lakini hata kwenye maandiko unajua imeandikwa sana hii kwamba wanawake anatakiwa tuishi nao kwa akili. Na huko kwenye maandiko pia walionekana kutusaliti mapema sana enzi zile za Adamu na Hawa. Aliyekula tunda ile alikuwaga si ni mwanamke ama?
Tunda alikuwa mwanamke.
Kwa tangu enzi hizo hawa jamaa wamekuwa na hizo purukushani za usaliti usaliti. Na kwa ikawaje pale baada ya kuwa anaomba msamaha?
Kwa mwisho siku baada kaomba sana msamaha, lakini nilikuwa sina msamaha wote zidi yake yani. Ni kwamba sawa yani kwamba unajua kuna kauli fulani hata yule Aweso alizungumza, labda aliniambia ndugu yangu sikiza nikwambie kitu. Huu saka kukosea, umeshaona? Huu kakosea. Lakini baada ya kukosea akaja kaomba msamaha. Umeshanielewa sijui? Baada ya kuomba msamaha lakini umeshindwa kumsaidia. Na wakati wapo huo nikaambia, akaniambia kakuomba msamaha, umeshindwa kufanyaje? Umeshindwa kumsaidia. Nikamwambiaje? Sio kwamba nashindwa kumsaidia labda huo msamaha wake kumsamehe. Issue ni kwamba yeye mimi kanikosea sawa. Mimi nimemsamehe. Umeshaona? Kwa sababu namba mtu atakapokosea unabidi umsamehe.
7 mara 70.
Ikabidi nikamwambia sasa mimi nimemsamehe, lakini nimemsamehe sawa, lakini siwezi kuwa naye kwenye mahusiano tena kama zamani yani. Mimi nimemsamehe, afanye mambo yake, angalie maisha yake. Hichi kitu alichonifanyia sawa, umeshaona? Labda huenda kilipangwa iwe hivi. Je, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuambia kila kitu kinachofanyika ni huaga kinapangwa.
Kinatokea kwa sababu fulani.
Inatokea kwa sababu fulani. Kwamba baba ilipangwa, umeshaona. Kwa hiyo mimi nimemsamehe, lakini hatuwezi kurudiana tena, hatuwezi kurudi tena kwenye mahusiano kama zamani. Kwamba
Wakati huo sasa Bwana Aweso anajua kilichokuwa kinaendelea kwamba wewe sasa wewe ulikuwa unatumia vitu fulani vya kishirikina kwa ajili ya kupatia pesa.
Aweso hapo Aweso alikuwa hajui chochote, ndio maana hata yule binti alikuwa anaomba msamaha, yeye alijua bado tumekofishana kwa mambo mengine.
Mambo tu ya mahusiano ya kawaida.
Nikamwambia mimi siwezi kumsamehe. Umeshaona. Kwa hiyo Aweso aliomba sana, lakini nikamwambia hapana, siwezi kumsamehe. Kwa hiyo baada ya yule binti kuondoka sasa ndo kabisa nimwambie sasa ukweli yule Aweso. Nikamwambia kwamba hivi unajua kitu gani kikubwa zaidi kilichonifanya mpaka nishindwe kumsamehe yule binti? Akaambia mimi sijui. Ikabidi sasa nimsimulie ni story nzima jinsi ilivyo. Baada ya kumsimulia nikamwambia mpaka nilikuwa hivi, nikawa hivi, mwisho wa siku ikawa hivi, nikawa nafanya kazi na mtu fulani. Yule jamaa kuna kukutana naye kipindi kile kule. Kwa hiyo ikaja hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku nikaa na tamaa kutafuta mimi mwenyewe mali zangu. Mwisho wa siku kama nimezipata, lakini mali nimezipata kupitia njia fulani. Ikawa hivi hivi, mwisho
Ukampa sasa black and white, ukampa kila kitu, ukamweleza.
nikamsimulia kila kitu. Kwa sababu ukiangalia mwenyewe pale ndo unaumwa, yani alishakuwa ngumu, umeshaona. Alafu kila kitu anachokifanya kiwa kiendi sasa. Na ile sehemu ambayo tunaishi pale, kumbuka mwanzo nilikwambia ni sehemu ambayo tumepanga ni. Umeshaona? So nyumba ambayo tulioitengeneza, tuliojenga labda ni sehemu ambayo tumepanga. Kwa hiyo pale yenyewe bwana nakaribia siku kadhaa tu wenyewe wachukue sehemu yao pia, umeshaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ngapi tumetulia tu, sina cha kufanya chochote. Yaani sina tegemezi yani. Sina mtu ambaye kumtegemea. Akaniambia wewe usiseme hivyo baba, huna tegemezi. Labda una kitu cha kutegemea. Akaniambia sikiza, mimi umenisaidia siku zote, umeshaona? Mimi umenisaidia siku zote ndani ya maisha yangu. Mimi mpaka sasa nisingekuwa hivi yani. Akaniambia mimi na ndugu yangu yuko Bagamoyo. Na ndugu yangu Bagamoyo, yani mjomba wake, yani ni mjomba ambaye mzaliwa na mama yake yani. Ambaye yupo na mjomba wangu na imani anaweza akakusaidia. Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli anaweza akakusaidia. Nikamwambia sawa. Lakini hiyo shida niloipata sio kwa ajili ya yale masharti ya yale kule. Na hii siwezi, na hii labda itakuwa ni mawili. Kama sio masharti yale jamaa kule, kwa muda ule pale nilikuwa pale nipo pale naumwa. Labda ni ule blaza. Labda kama kunifanyia kitu, sababu si nilikuwa tena mwepesi, sina kinga yoyote ndani ya mwili wangu, sina chochote. Kwa hata ile vita ambazo zilikuwa zinaendeleaga zile, watu ambao walitegega mabomu yao yakashindwa kulipuka, bali ilizuiliwa na kitu fulani. Kile kitu sasa kimetoka na mabomu yamekaa yamelipuka, umeshaona. Nikawa sasa ndio tayari nishakuwa mtu wa hivyo aina hiyo. Kwa wakabidi sasa yule tena aweza nisaidie mimi tena na kunitoa sehemu nilipo paka kule Bagamoyo. Kwa Bagamoyo nilikuwa sipajui, yani nilikuwa ni mtu ambaye sijaendaga ni maishani mwangu. Akaenda amenipeleka Bagamoyo. Ndio akanileta mpaka hapo Sanzali, umeshaona. Kama nileta mpaka hapo Sanzali ndio mpaka nikakutana na mjomba wake mpaka akanitibia, ndio mpaka nipo katika hali hii hapa sasa hivi.
Kumbe hiki chanzo cha kuwepo huku Bagamoyo wewe ni hayo maradhi uliokuwa nayo ambayo yalipatikana katika hizo njia.
Kitu cha niwe Bagamoyo mpaka sasa hivi ni yale maradhi ambayo yaliyochangia mimi mpaka nije kutibiwa, na mpaka sasa hivi nipo katika hali hii hapa, na niliamua kushare labda historia yangu na nyinyi, labda una wewe, kwa sababu na mtu yote ambaye anajaribu kufuatilia hichi kipindi, kwa sababu baada ya kuona kitu ambacho mnachokifanya, umeshaona. Kwa baada ya kuona kitu mnachokifanya nikaona mbona hivi vitu hivi visa au hii mikasa mbona kama inaendana na hali ya maisha yangu. Kwa hiyo ikanibidi sasa mimi nifanye, ikabidi sasa mimi niweze kuwatafuta ili mradi nisimulie nilichokuwa nacho. Licha ya historia kwamba historia kama historia, lakini ndani ya maisha yangu nimejifunza vingi sana unajua. Cha kwanza ni kwamba tamaa ipo kwa binadamu, lakini uangalie na tamaa uliokuwa nayo. Unajua watu wengi sana duniani wanakuwa na tamaa, lakini unakuta mtu sometimes tamaa yake anakuta labda ya chuki, labda tamaa yake ya issue fulani. Lakini tamaa yangu mimi ilikuwa ni maendeleo, lakini sawa na tamaa maendeleo, lakini yale maendeleo yako unayapata vipi? Lakini ikanilazimu nitumie njia tofauti niweze kupata maendeleo kusaidia familia yangu. Japo kwa mwanzo nilipata kazi nzuri ambayo nilifanya, lakini kitu kilichonifanya mpaka nitoke kwenye ile kazi ya kwanza ni tamaa. Ni tamaa Ambayo nilifanya mpaka nitoke na mama mwenye nyumba, kutoka baba mwenye nyumba, mwisho wa siku kutoka na mtoto. Tamaa ambayo iliniponza mpaka nikafukuzwa. Lakini sawa, kaona isiwe shida. Nimeingia kwenye kazi nyingine, nimeokota makopo kwa kupitia nguvu yangu mwenyewe. Hapo na tamaa maendeleo. Sawa, nimefanya hiyo kazi mpaka moja kupatikana huyo mtu. Brother akaja akanisaidia. Lakini tamaa pia inakuja kuingiza ndani hapa ya maisha yangu. Ni kwamba hata ningefanya kazi kwa yule jamaa nisingekata tamaa kusema nije nilikuwa na hela nyingi zaidi yake. Jamaa na imani hata kama angefilisikaga yeye. Kama nilivyokuja kuja yani mimi kuondoka hizo hela ndani ya maisha yangu. Na imani kwamba mimi ningebaki na maisha yangu kama zamani, kwa sababu sidhani kwamba zile hela ambazo yeye zingeondoka kwake labda mpaka kwangu zingeondoka, kwa sababu mimi nilikuwa sihusiki na chochote. Lakini nimeweka tamaa kutafuta mwenyewe hela zangu bila kupitia njia hiyo hiyo. Mwisho wa siku sasa hivi sina chochote nilichokiambulia. Amna, nipo na huyo Aweso mpaka sasa hivi naishi kwake, yani naishi kwa wao, na mpaka sasa hivi tupo Bagamoyo, na mna maisha yote makubwa ambayo tunaweza kufanya, labda kazi yote kubwa ambayo tunaweza kufanya ya kusema niweze tena kulinda ile familia ambayo niliacha tena kule kijijini. Maisha. Kwa hiyo kikubwa hasa ni tamaa, tuangalie tamaa zetu yani.
Sawa. Kwanza pole, lakini pia mimi natumaini watu watakuwa wamejifunza kwa ukubwa sana kupitia wewe. Japokuwa wewe pia mwenyewe umejifunza kupitia maisha yako, lakini kuna watu pia wengi pale umewafunza, wengi umewakomboa, wengi umewajuza vitu vingi ambavyo walikuwa hawavifahamu. Japokuwa katika maisha bwana, kila mtu anakuwapo na akili yake. Kupitia wewe hivyo hivyo ambapo leo hii unajuta, lakini kutakuwa kuna mmoja ama baadhi ambao nao pia wanasema, ah, huyu jamaa mbona alikuwa mjinga sana, mimi ningepata hiyo nafasi nisingeichezea. Mwingine atakulaumu, ataona kama vile ulichezea nafasi, lakini sidhani hata kama hata huyo brother mwenyewe bado yupo kwenye system, au kama bado yupo, lakini sidhani kama atakuwepo na maisha mengine mengi marefu ya hizo starehe ambazo wanazifanya na hizo hela ambazo sio za halali, ni za ushirikina ambazo wanazifanya, kwa sababu mikataba yao mara nyingi inakuwa sio ya kudumu, yani vinakopo tu vitu ambavyo ni vya muda mfupi sana. Kwa utafurahi, utafanyaje, lakini ni kwa muda mfupi. Mwisho wa siku ni bora kusimama na Mungu, bora kufanya kazi kwa bidii, kujituma, maisha mazuri yapo, na hakuna ambaye hataki maisha mazuri, lakini unayafanya kwa namna gani? Kwanza ukiwa unafanya kwa ushirikina huna uhuru navyo, kama hivyo ambavyo ukirudi lazima ukague sijui kile kimkoba chako, sijui ukague nini, una raha na hata hizo mali zako. Kwa hiyo nijisihi mimi mwenyewe, lakini pia nikusihi na wewe kwamba tujitahidi kufanya kazi kwa bidii, tuamini kile ambacho tunakifanya, kwa sababu Mungu ametupa uwezo, ametupa akili, ametupa zawadi kubwa sana pia ya afya na pumzi kwa ajili ya kuweza kupambania maisha yetu. Kwa hivyo tuendelee kujifunza, lakini kwa wewe ambaye pia utakuwa na mkasa, utakuwa na simulizi, historia yoyote ambayo inahusiana na maisha yako ambayo inaweza ikatufunza na ikatuongezea elimu kubwa zaidi. Unaweza ukawa sio wewe, lakini hata jirani yako, rafiki yako, ndugu yako akawa unamfahamu na ukatuunganisha naye, na mimi naweza nikafika pale popote ambako wewe upo na tukaweza kufanya mawasiliano na tukaweza kuuleta huu mkasa hapa na watu wakaendelea kujifunza kila siku. Namba yangu ambayo inapatikana kwa kawaida, kwa maana ukinipigia kawaida ama ukinitumia text ya kawaida, namba yangu ni ya Vodacom ambayo ni 07 52 64 64 tena 72, 07 52 64 64 72. Lakini kwa wale wa WhatsApp ambao labda mara nyingi wanapenda kutumia WhatsApp au labda wako nje wako na nini na nini, namba yangu ni 06 52 99 26 90, 06 52 99 26 90. Utanipata kwa WhatsApp kupitia hizo namba, alafu tutaweza kuzungumza yalikuwepo mengi sana. Nimezitofautisha, kuna ambayo inapatikana WhatsApp peke yake na hiyo ya mwanzo ambayo inapatikana kwa kawaida. Kwa hiyo utanipigia na tutaweza kuzungumza na utanielekeza mahali ulipo ama story ambayo ilikuwepo, kama ni ya kwako, ndugu, jamaa, marafiki. Na tutakuja kushare na yeye na watu wataweza kujifunza vitu vingi kupitia hizo simulizi. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.